Asifiwe. Kila mmoja hapa ana jambo ambalo lipo linamsumbua, lakini je, umesema nini juu ya Bwana, juu ya sadaka yako na Bwana? Umejipangaje? Kwa sababu mimi naamini zaka, ninaamini shukurani au ujenzi wa kanisa unapotoa, umeisemea neno, Mungu anakwenda kutimiza. Haleluya wapendwa. Mimi sio mimi nayesema, ni Roho Mtakatifu na Bwana alivyotuahidi. Amesema ni jaribuni, lakini hapo ndipo penye jiwe gumu. Wakristo wepo wengine, makanisa ya wengine wamefaulu mahali hapo, lakini Wamoravia ni wenzangu jamani, hapo ndipo penye shida. Sijui niseme nini, hapo ndipo penye nini. Mimi natamani ningekuwa navyo, ningekuwa natoa kile nilicho nacho, ningetamani niwe natoa. Kwa sababu gani? Mimi naamini Mungu ni mkweli, kama amesema ni jaribuni, kwa nini hatumwamini? Hili ni swali gumu. Kwa nini hatumwamini? Uko tayari sasa hivi upigiwe simu kwamba kuna kadi ya mwaliko harusini kwenda Tugimbe utoe, lakini ukimwambia toa zaka hataweza. Hataweza, hataweza. Ni kwa sababu gani? Shetani hapendi wewe ufanikiwe, sio mpango wake shetani wewe ufanikiwe. Shetani ni dude, wameimba watu hapa, ni adui, hapendi wewe utoke hapo ulipo kaonane na Bwana. Haleluya wapendwa. Yaani yeye hataki, hataki. Lakini waliomkubali Bwana ambao leo wanasema Bwana naamini, naamini siku zote nyumba zao kuingia kutoka wao, nyumba zao zimebarikiwa. Haleluya wapendwa. Naamini kabisa wale ambao wanamjua Bwana kila leo wanasema Bwana, zaka yako hii hapa, shukrani hapa. Anaenda kuwatazama watu wale ambao wajue jamani, hawajapungua, hajapungua, wanakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtolea Bwana kwa uaminifu, Bwana anakwenda kutimiza. Haleluya. Mmesoma habari za Elia kwa yule mama. Amen wapendwa. Kapu lake kabisa mwishoni kabisa ndio linakwenda kuisha. Nini kilitokea? Kwa nini tusimwamini Mungu kwamba anaweza akatenda? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye sasa unalia kwamba watoto wangu, familia yangu, kazi yangu, yupo Bwana, usipate shida. Sema na Bwana wako, sema Bwana, sadaka yangu hii hapa, shughulika na mambo yangu, Bwana atakwenda kutenda. Haleluya wapendwa, shughulika nayo, sema Bwana, sadaka yangu ni hii hapa Bwana, mimi ninapitia katika mambo yaliyo magumu nisiyoyaweza, yaliyonizidi, Bwana sema na mimi. Bwana anakwenda kutimiza, manake Bwana ahadi zake ni amina. Amen wapendwa, Bwana ahadi zake ni za kweli, habahatishi. Na ukisoma sehemu nyingine anasema mimi sina kigeugeu, natimiza kama ambavyo nimeahidi. Haleluya wapendwa. Kuna wimbo mmoja wameimba vijana kati, wanasema ni kwa nini? Ni nini? Mbona unakuwa na wasiwasi? Kwa nini? Unakwama wapi? Uliyekuja mahali hapa Bwana amekukusudia. Haleluya wapendwa. Wapo wanapita barabarani huko hawana shida na ibada wala hawajui ibada, lakini kwa nini wewe umekuja hapa? Kuna mtu amekwambia uje hapa? Wakristo, kuna mtu amekwambia wewe uje hapa? Ni kitu gani kimekuleta? Kwa nini usiamini kilichokuleta mahali hapa? Haleluya wapendwa. Kwa nini usiamini? Niwape mfano mmoja. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Mimi kuna nyumba nilipanga. Nilipanga nyumba moja. Ile nyumba sijui, mtajua nyinyi nitakaposema hili jambo. Nilipangishwa kipindi hicho wakati sina nyumba. Nilipangishwa na watoto, mama alikuwa amesafiri. Lakini ile nyumba ilikaa mpangaji ametoka, mimi nikawa naenda kupanga ile nyumba. Wakampigia simu mama yao. Kaambia kuna mpangaji anahitaji nyumba. Akasema haina shida. Bei kiasi gani? Nikakubaliana nao. Tukabeba familia, niko mimi na mtoto wangu mmoja, tukahamia ile nyumba. Mama alipofika mahali pale, sikufahamu yule mama alikuwa na kitu gani, lakini labda nitakaposimulia mtagundua ni nini. Yule mama ametoka safari zake kwenye biashara zake, anafika kuniona mimi, alinichukulia anavyojua yeye. Bwana Yesu. Moja usiku nikakuta anawaambia watoto wake, nani aliyesema mumpangishe huyu hapa? Laiti ningejua ni huyu nisingetaka fanye nini? Akae huko. Lakini ninasali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninafanya nini? Nikasikia maneno nikamwambia wewe mwenzangu, roho umesikia huko? Kuna moja mbili tatu. Basi tukaamini tu katika Bwana kwamba Bwana iko siku. Bwana Yesu asifiwe. Tukaamini. Sikia kilichofuata. Sijui ndio nasema ile nyumba sijui kulikuwa na nini. Nimekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu nikalipa, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu nikalipa. Kuna wakati kidogo hela zikawa zimefeli kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama siku tano ngapi alikuwa ameweka mpango kutoka tarehe 30 mpaka tarehe 10 hakikisha umefanya nini? Umelipa. Nakupa ofa siku 5. Sikutimiza zile siku 5, ile ikawa imechelewa kidogo.
Kawafokia watoto wake. Kwa nini? Niliwaambia mimi hela yangu mimi imechelewa. Hey. Haya, lakini nikasema kitu kimoja mbele za Mungu, kwa sababu niligundua wakati nimehamia tu amerudi, moyoni nilikuwa nimejeruhiwa. Haleluya wapendwa. Nikasema lakini Mungu, mimi ninakutumikia, yaani wewe utashughulika na mimi. Kitu cha ajabu nilichokiona na nilimshangaa Mungu. Nimekaa ni asubuhi naamka, nilikuta chawa zimepangana ukutani zinatembea. Siigizi, sisemi kitu ambacho sikifahamu, nasema kitu ambacho mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Chawa zimepangana ukutani zinatembea, nyeupe. We umeona hivyo ukutani vitu gani? Hata sielewi. Tukaanza kujikagua, au ni wachafu? Lakini mbona tunafanya usafi muda wote? Hatukupata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikupata jibu. Nikajiuliza, nikakagua nguo zangu zote sipati jibu. Wewe kagua na nguo zako, hatukupata jibu. Tukasema itoshe, ngoja tumuite mama. Alikuwepo mama yake mzazi ambaye tungekuwa namuita bibi. Nikamuita bibi, yule bibi, hivi nimeviona ukutani sielewi. Yule bibi akaanza kushtuka, kwa nini? Akaanza kulia machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kaanza kulia machozi. Nini? Mwanangu ni nini? Nikasema mimi bibi, mimi sijui. Nyinyi ndio wenye nyumba. Kilichoendelea pale nikasema hapana, Mungu ni mwaminifu. Nikaenda kwa mchungaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mchungaji, kuna vitu vimenitokea nyumbani lakini sifahamu ni kwa nini, naomba maombi yenu. Mimi ni mwimbaji wa kwaya, nafikiri mwenyekiti wangu ananijua. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia baba, mimi sijui. Kweli baba wakaomba, wakaomba, wakaomba. Nimekaa, sikukaa sana ile nyumba, kwa kweli moyo ulikuwa umegathirika. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa, nimelipa ile hela, tumekaa kama miezi mitatu hapo nahangaika. Zilikuja kunguni za kutosha. Kunguni za kufanya nini? Za kutosha. Na ndio ilikuwa mara yangu kwanza kuzifahamu kunguni. Ukiminya zinanuka, zinatoa harufu mbaya balaa. Nikarudi tena kwa baba. Baba, mimi lile jambo limenirudia tena. Sasa kulikuwa na mama mmoja, ni mzee wangu wa kanisa, tulikuwa tunakaa jirani kwangu kwa hapa nilipopanga kwa juu. Nikamfuata yule mama, mama kuna moja mbili tatu. Kaniambia, mwanangu, ukiona umepata hela kuna nyumba nyingine nenda. Bwana Yesu asifiwe. Hatukunyamaza, tuliendelea kuomba katika nyumba. Majibu ya Mungu yanawahi au hayachelewi. Amen wapendwa. Tukaendelea kuomba tu kwamba iko siku Mungu atatufungua, lakini hii nyumba inaonekana Mungu ametuambia sio ya kwetu. Aidha la tunapimwa kipimo chetu. Amen wapendwa. Kilichotokea niwaambieni kitu cha ajabu sana. Yule mama alirudi kutoka alikokuwa anafanya biashara zake, siku moja usiku akarudi analia. Analia kilio kikubwa sana. Analalamika sikio. Bwana Yesu asifiwe. Analalamika nini? Sikio, analia sana. Akaja watoto wake wakaniamsha, mjomba, mjomba, amka mama anaumwa. Kweli tukaamka tukampeleka hospitali akarudi. Mimi hapo tayari nahangaika kutafuta nyumba, nimepata nyumba. Yule mama aliniita sebuleni, nakumbuka sana, ilikuwa kama saa 5 kama na dakika 20. Akaniambia, mwanangu, mimi mwanangu, ninaomba unisaidie jambo moja, unitafutie dawa ambayo inaweza kanitibu nini? Sikio. Wewe huoni kama ni mtihani kibinadamu? Jamani, huoni kama ni mtihani? Hai. Nikasema linaumaje mama? Nikatipa tu ujasiri, linaumaje mama? Akasema sikio linaniuma siwezi. Na kweli alikuwa halali, akianza kulia ni saa 2 mpaka kuna kucha asubuhi. Nikaenda kwa rafiki yangu mmoja ana pharmacy anaitwa David. Nikamwambia David, kuna mama yangu anaumwa sikio. Nikamnunulia dawa pasipo kujali yaliyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Nikanunua ile dawa nikampelekea, nikamwambia mama, nimeambiwa kinywa hii dawa ni tiba, kunywa. Akanywa. Usiku ule kweli akapiga kelele, akafanya nini? Akalala. Kilichofuata ni nini? Siku ya pili yake hakwenda kazini, anaendelea kuumwa, akatuita. Akaanza kuniomba msamaha yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia jambo moja, mwanangu umepanga hapa mwanangu, haya mengine unayaona, najua tu labda yawezekana ni shetani tu anapita. Mimi nilisema jambo moja kwamba nilitoa sadaka kanisani, moyoni nilitoa sadaka kanisani. Haya ni majibu ya Mungu. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Nikasema haya ni majibu ya Mungu. Nini kilifuata? Ile nyumba nimeondoka. Sadaka nimetoa kanisani kwangu. Ile nyumba nimeondoka, nimekaa kama wiki 3, nasikia yule mama amefariki dunia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nataka niseme nini? Huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli. Kutoka pale nikajifunza kitu kikubwa kuhusu Mungu.
Na mimi sina mzaha kwenye kazi ya Mungu. Ninapofanya kazi ya Mungu sitaki kuigiza, kwa sababu nimepitia na yafahamu. Haleluya wapendwa, na yafahamu. Haleluya wapendwa. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu ana njia zake za kukupitisha na kukutoa mahali ulipo. Haleluya wapendwa, haleluya wapendwa. Sadaka yako unayotoa kanisani usione unapoteza, usiwe wa kudadisi kwamba inaleta faida gani. Amini, kama sio kwako ni kwa watoto wako au kwa ndugu zako. Yako ambayo yanapita katika macho yako, katika macho ya kibinadamu, huwezi ukayajua. Sadaka ni kinga yako. Haleluya wapendwa, haleluya wapendwa. Sadaka ni kinga yako kwa kila kitu. Unaenda kulala, sema. Kuna wengine mna watoto wako shule leo hii hapa, hamjui kinachoendelea sasa hivi shuleni. Amini wapendwa, semea neno kwenye sadaka yako, leta madhabahuni, haijalishi mtoto yuko shule. Semea neno, ilete sadaka yako hapa. Kila Jumapili msemee kwamba sadaka ya mwanangu hayupo, sadaka itangulie. Bwana atakwenda kumpigania kule aliko. Haleluya! Jamani, Mungu ni mzuri sana tukiendelea kumtumikia. Amen wapendwa. Nini nataka kusema? Tukae katika pendo la Bwana na kumtumaini Bwana, alafu na kumwamini kila ambacho yeye ametukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye hii Hagai, basi anasema hivi, kwa kuwa sisi tumekuwa navyo vingi, tumekuwa ni wachoyo, ndio maana hata ambavyo tunavileta anasema nilivipeperusha. Kwa maana nyingine, tukitoa kwa uaminifu Bwana atavitunza, na kama hatutapata kwa uaminifu kuvileta mahali hapa, Bwana atavipeperusha. Haleluya wapendwa, haleluya wapendwa, haleluya wapendwa. Wako wenzetu wamefanikiwa kwenye hili, wametoka. Ameni wapendwa. Lakini sisi tunaojitafuta, Mungu ana njia. Njia ni moja tu. Kila unapoiendea madhabahu yako, hakikisha umeshika sadaka, isemee neno, Mungu anafungua milango yake. Haleluya wapendwa, haleluya wapendwa. Fungua neno, haijalishi baba umefiwa na mke, mke umefiwa na baba, au watoto wanakusema na sadaka, Mungu anakwenda kufungua. Ni mwaminifu jamani. Yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Yatosha. Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina lako, asante kwa hiki ambacho umekwenda kusema sasa kwa wajoli wako Bwana. Tumekwenda kujifunza kujua thamani ya sadaka katika maisha yetu, Mungu amani. Haijalishi tuna kesi mahakamani, haijalishi tunapitia magumu ya aina gani, haijalishi tuna jambo gani, Bwana, sadaka ni jibu Bwana. Mbona Isaka ulimtoa kama sadaka mtoto mmoja mpendwa, Mungu amani. Wewe peke yako unastahili, Mungu amani. Mbona Waisraeli uliwatoa kama sadaka, Mungu amani? Peke yako unastahili. Hata sisi fanya kwetu leo, Mungu amani. Sadaka yetu ikawe Bwana ikatutangulia katika kila ambalo tunakwenda kulifanya, kwa ulinzi wetu, kwa utukufu wa jina lako Bwana, nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi kwenye agano letu na patano letu ambalo tumepewa na jimbo au na wilaya kwa ajili ya habari ya jenga ushirika, jenga wilaya yako. Bwana.